Msimamo PhD anasema rais wa watu wa pole kutoka kule Mayange Village, anasema mimi natoa rai kuwa nguzo zisiwe na gharama sana jamani, maana jamii kuna watu wengine hawawezi kukidhi gharama zote hizo. Anaitwa Misimamo PhD, yakiwa ni maoni yake akiomba yafanyiwe kazi. Lakini huyu anasema kwamba ni kutoka kule kijiji cha Mvugwe, Tobias Vitus aise, au wanaohusika na idara ya umeme wanakera sana, yeye akiwatupia lawama moja kwa moja. Lakini nitazame jumbe yake huyu, anasema kwamba ni Hamisi Waziri wa Bitale Kariakoo, anasema nipo live na Joy FM, asante, endelea kuitegea sikio. Lakini nikitazama ujumbe wake huyu anasema good morning Kigoma, anasema ni Venus Mtula kutoka kule Kagongo Migazini, anasema anatupata vyema, anasema kwa hayo mengi anasema mnayotuhabarisha tunasema asanteni. Nikamate maoni yake, anasema ni Mama Raba nitoka kule Nyakimwe, anasema toka jana hatuna umeme, poleni sana Mama Raban, endeleeni kuvuta subira, umeme bila shaka utarejea. Lakini anaitwa Innocent Gabriel Kinyange kutoka kule Mwanga B Kasulu, anasema team good morning, habari za hapo studio. Anasema anafuatilia kupitia chombo bora kabisa barani Afrika 90.5 Radio Joy FM. Anasema anawatakia kazi njema hapo studio. Sisi tunasema asante.
Asante sana.
Aendelee kutusikiliza. Nitazame jumbe nyingine, anasema kwa upande wa maji ni shida eneo la Kinkati, maji yanatoka saa 8 mchana halafu yanakata saa 12 alfajiri. Kwa hiyo hapa Kasulu mjini mimi naona meneja wa maji wilaya ya Kasulu, maneno yake ya mwisho sijapata vizuri. Mimi nakushukuru sana kwa maandishi yako, lakini nikamilisha na huyo anasema anaitwa Innocent, ujumbe wako nimekwisha uona. Lakini huyo anasema mnatukumbuka. Okay, asante sana na kushukuru kwa maoni yako. Umesikia jumbe, watu wengi wa malalamiko kwenye umeme, maji, inaonekana hapo kuna shida sana.
Nimesikia jumbe, nimesikia jumbe. Sio Madaudi yeye anasema anataka kugombea mwenyekiti wa kijiji cha Pamila na kampeni ameanza kutatua, anataka atatue kero za wananchi. Sasa bana, sisi tutakuja tukuulize baada ya miaka miwili mitatu hii umefanya hata kwa asilimia ngapi?
Lakini Sema Daudi akigombea sitaki kumsikia anasema nimewaletea. Si wema tusikilize kabisa hapo Pamila, usiseme kwamba nimeleta.
Ehe,
Sio wewe, zile ni kodi zetu umesimamia.
sio wewe, na ile ni nguvu kazi yao.
Yes, wewe tu umeenda pale kwa vile tumekuamini, una maono, una uwezo wa kusimamia bila kuleta figisu kwenye maendeleo. Dakika ni 10 zimekwisha toka ilipotimu saa 3 asubuhi, tunapata mapumziko, bado story tunazo, tukirejea tutaendelea. Hii ni Good Morning Kigoma. Mimi ni Timotheo Leonard, nipo na Philbert Gabriel, Elisheba Dijenyene, tukihakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.